Faida ya kumiliki hisa zipo nyingi, mimi nimechagua faida 9. Kwa hiyo nitazungumza tu faida 9, zisikilize kwa makini. Hizi nyingine sitazipitia. Kwa wakati wako unaweza ukazisoma. Faida ya kwanza kwa Kiingereza tunaita capital gain. Kwa Kiswahili ni kupanda kwa bei ya hisa zaidi ya bei ulionunulia. Kwa mfano, ukiangalia hapa ubaoni, vizuri, nimeanza kukamata teknolojia. Ukiangalia hapa ubaoni, sasa sijui nitumie ubao huu ama ubao ule kule. Huu hapa, huu karibu. Karibu na wewe, unajipendelea. Sawa. Ukiangalia hapa CRDB waliuza kwa shilingi 150 mwaka huu, sasa hivi iko shilingi 230. Imepanda kwa asilimia 53. NMB waliuza 600, sasa hivi iko 2340, takribani mara 4. Twiga Cement waliuza shilingi 435, sasa hivi ziko kwenye 2500, 2600. Nafikiri imefika 2600 wiki hii. Hii nilichukua wiki iliyopita. Imeenda takriban mara 5 mara 6. Kwa hiyo uliweka milioni 1 inakuwa milioni 5, uliweka milioni 10 inakuwa milioni 50. Uliweka milioni 100, waliokuwa wanaizungumzia speakers wengi, tunaongelea milioni 500. This is real, sio hadithi. Sasa kuna makampuni mengine mawili haya ndio balaa. TCC waliuza shilingi 410, imepanda mpaka 17,000, sawa sawa na mara 41. Uliweka milioni 1, tunazungumzia milioni 41. Uliweka milioni 25, tunazungumzia bilioni 1. TBL waliuza hisa zao mwaka huu shilingi 550, sasa hivi ni 10,000, takriban mara 19. Kama ulifanikiwa kununua ukaweka milioni 1, tunazungumzia milioni 19. Lakini kuna baadhi ya makampuni bei hazikupanda, sasa hivi bei imeshuka. Mojawapo ndio hii hapa, waliuza 850, sasa hivi ni kwenye shilingi 770. Well and good. Hujauza haujapata hasara. Ukiuza unapata hasara. Hisa inahitaji uvumilivu. Hii ndio faida kubwa ya kumiliki hisa. Kwa mimi nimechagua baadhi ya makampuni, sio makampuni yote niliyofanyia analysis kwa ajili ya presentation hii. Kuna yapo iliyopanda, kuna yapo iliyoshuka, na wakati mwingine tunasema ndani ya siku 14 hadi 30, wakati hisa zinauzwa kwa umma kwa mara ya kwanza, ukiweza kununua ukauza ndani ya siku 14 hadi 30, unaweza ukatengeneza takriban mara 2, mara 3, mara 4 ya fedha ulizoweka awali. DSE walivyouza hisa zao ilikuwa shilingi 500 ile. Ndani ya wiki mbili bei ilikimbia huko mpaka 1500, 2000. You can cash. Kuna mama mmoja alinifuata akaniambia, bwana mimi na shida ya ada, naomba nisaidie. Una kiasi gani? Akaniambia sijui na milioni 15. Lakini hawezi kuwasomesha watoto wakamaliza mambo. Nikamwambia no problem, DSE wanauza hisa zao. Nikamweleza jinsi ya kufanya ili ahakikishe milioni 15 yote ile anapata hisa zote. Nikamwambia una watoto wangapi? Akanitajia. Nikamwambia chukua huyu mtoto wa kwanza mwekee milioni 3, huyu milioni 3, huyu milioni 3, huyu milioni 3 na wewe mwenyewe milioni 3. Sawa sawa. Basi ile kitu ikapanda mara 3. Kwa ile milioni 15 yake baada ya wiki mbili, wiki tatu nikamwambia uza zote. Akavuta milioni 45. Akasema asante. Sikumbuki alinipa kiasi gani lakini.
Kwa wengi mnaongelea ongelea hapa habari ya hisa, inapanda inapanda inashuka inapanda inashuka kama bembea. Hisa ina tabia kama bembea vile. Utumbo unasikia unacheza cheza ikishuka. Utumbo unasikia unacheza cheza ikipanda. Lakini in the long run kuna uwezekano mkubwa sana bei ikawa imepanda. Hii ndio faida kubwa. Faida ya pili, gawio. Hapa nisikilizeni tena, kuna sehemu ambapo ukiweza kupata vizuri, utapata vizuri zaidi. Gawio ni sehemu ya faida ambayo mtu anapewa kutoka kwenye kampuni. Kampuni ikitengeneza faida inaangalia sera yake ya gawio, dividend policy. Tunatoa 50% ya faida kwa watu wote waliomiliki hisa. Wanachukua ile 50% ya faida wanagawanya kwa idadi ya hisa, wanapata gawio kwa hisa, dividend per share. Halafu wanazigawa zile. Wanaweza kaamua kutumia sehemu ya gawio lao, sehemu ya faida yao ya nyuma kulipa gawio. Sasa kuna aina mbili ya gawio. Aina ya kwanza, unapewa fedha taslimu kama unavyoiona ubaoni. Umeona zile sarafu zimejipanga hivi. Cash. Aina ya pili ambayo hii ndio nzuri zaidi, unapewa hisa kama gawio. Ukipewa two choices, unataka yai, unataka kuku, utachagua nini? Sawa. Utachagua kuku. Hivi kuku anatokana na nini? Kwa unachagua yai, unachagua kuku. Yai anatokana na nini? Sawa, ukipewa choices mbili, chagua kuku, kwa maana chagua hisa, usichague fedha taslimu. Ukiwa na hisa itaendelea kuzalisha mchana na usiku, mchana na usiku. Ukiamua kuchukua fedha taslimu ni nzuri, lakini ukiitumia ile ndio imeshakwisha tena. Sasa kila kampuni ina jinsi yake ya kulipa. Ukiweza kuproject kwenye maisha yako, wale wafanyakazi nisikilizeni kwa makini, na hata wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara wengi wapishani na wafanyakazi, ni haso ile ile tu. Ukiweza kupata gawio zaidi ya gharama ya maisha yako, unaweza kuattain financial freedom. Narudia tena, kama gharama zako za kuishi kwa mwezi ni shilingi milioni 1, ndio unaoikimbilia kazini, tunafanya kazi kwa bidii, halafu ukasukuma fedha kwenye hisa, ukaweza kupata gawio la milioni 12 kwa mwaka, sawa sawa na milioni 1 kwa mwezi. Gawio lako ni sawa sawa na gharama yako ya maisha. Usipokuwa na kazi unaweza kuishi? Kwa hapa ndipo nilipopata jibu la swali langu baada ya kupishana na yule bwana mkubwa, kwamba kumbe unaweza ukapata fedha bila kuwa na ajira na maisha yakaenda tu vizuri sawa sawa na Mungu atakavyokujalia. But you need to invest at least 5 up to 7 good years. Kiweza kipindi hiko mambo yanaweza akawa mepesi zaidi. Lakini ukiwa na tamaa ya kusema hapa faida yake ndogo, hapa. Kwa hiyo kampuni yako ukifanya vizuri, ukaamua kuipeleka kwenye soko la hisa ikasajiliwa, unaweza ukapata fedha kule. Hata makampuni ambayo kwa mtazamo wangu na mtazamo wako hayafanyi vizuri, na yenyewe alipoenda yalipata pesa. Sijawahi kusikia kampuni iliyoenda ikatoka kapa, haijawahi kutokea. Kila kampuni inatengeneza fedha. Faida ya pili, jinsi ya kutengeneza fedha kwenye soko la hisa ni tatu, ni kuichukua ile hisa yako iliyopanda thamani na kuipeleka benki kuombea mkopo. Sasa hii nizungumze tu kwa kutoa mfano mmoja. Fikiria, pengine tuchukue hapa TCC iliuza hisa zake. Mimi niliamua kununua hisa 10,000, Alafu bei yake kwa mfano ilikuwa shilingi hii 410, ndio bei yake iliyouzwa. 17 hii nikizidisha na idadi ya hisa hizi, jumla nikiziuza napata milioni 170. Faida niliyoipata capital gain ambayo ndio hii hapa, kwa kuuza kwa bei kubwa ambayo hii faida haitozwi kodi ni milioni 165. Nikipeleka benki hizi hisa 10,000 wakachukua ile share certificate, wakinipa 60% tu ya thamani ya hisa, ninapata mkopo wa milioni 100 na ngapi? Napata mkopo wa milioni ngapi? Mimi mwenyewe pesa iliondoka mfukoni ni kiasi gani? Milioni ngapi? Milioni 4. Toka mfukoni ni kama milioni 5 tu. Basi nikachukua ule mzigo nikaenda kafanyia shughuli. Sasa wewe unachukua nyumba, ndugu yangu, nyumba yenyewe ndio hiyo hiyo. Mume yuko humo humo, mke yuko humo humo, watoto humo humo, extended family humo humo. Wakiipiga bei hiyo, utarudi uswahilini wewe. So haya mambo ya mikopo kuyatamka ni rahisi, lakini mimi nakushauri uwe kidogo makini. Inahitaji upige hesabu kisawasawa, ndio unaweza ukacapitalize kwenye loan. Vinginevyo usije ukahisi wewe una akili kuliko bankers. Wale watu wamesomea ile kazi, they know wanajua jinsi gani ya kutengeneza pesa. Kwa hiyo inabidi uwe na maarifa kidogo zaidi ya benka, ndio unaweza ukachukua mkopo kwa faida yako na sio kwa faida yao ama kwa faida ya wote wote. Kuna benki moja hapa juzi juzi hapa nilienda kuchukua mkopo, basi wakanisumbua sumbua, wakanipa hela nzuri, namshukuru Mungu. Haikuwa ndogo ile, ilikuwa kama karibuni half a billion hivi. Wao niwaambia wapige hesabu zao, wakapiga hesabu wakasema hii ndio hesabu imekaa vizuri. Nikamwambia tusaini mkataba. Baada ya miaka miwili wanasema bwana umetulalia. Nikamwambia nimewalalia vipi? Masharti ni nyinyi mlioweka. Wazurumu miaka miwili yote tumeenda vizuri, huu mwaka wa tatu imekuwaje? Subirini miaka 7 ijayo. Wakasema hapana, hii kitu hailipi. Basi nikamwambia ni mnatakaje? Sasa tupe tu ile iliyobakia. Basi nikaachana nao. Nikajua hawa hawakupiga hesabu, walifikiria wamenilalia. Miaka miwili tukagundua nafikiri tumepiga hesabu vibaya. So kwenye mikopo sio jambo jepesi kama linavyozungumzwa. Wengi wanapoteza mali na utajiri na heshima yao kwa sababu tu hawakuwa makini kwenye jinsi ya kuchagua mkopo kukusaidia. Piga hesabu, kuna jinsi ya kupiga hesabu vizuri. Sasa mimi sio benka, kwa hiyo mimi napiga hesabu zangu za mitaani kwa watu ambao walishawahi kufanya mambo vizuri. Faida ya tano ya kumiliki hisa. Ninanunua hisa 10 ndio minimum shilingi 2300. Lakini nikifika kule kuna kuku. Yaani yule kuku nemla thamani yake ni zaidi ya bei ya hisa. So kuna ubwabwa na chipsi na nini ni zaidi ya pesa niliyoweka kwenye hisa pale. Basi nafurahia, natoka na kitambi changu narudi nyumbani tu. Sikio sili nyumbani. Faida ya sita ni affordable price. Ukimiliki hisa, bei yake ya kununua ni nafuu. Wengi mnapenda real estate, lakini utanunua nyumba Upanga sijui kiwanja kiasi gani, Oysterbay sijui, Masaki sijui. Tunaongelea mabilioni ya pesa. Lakini kwenye hisa ukiangalia hapa bei ya chini kabisa shilingi 230, unatakiwa ununue hisa 10. Hisa 10 ndio minimum, maanake ukiwa na 2300, 2500 ushanunua. Hii ukiwa na 170,000. Kama ni TBL 10,000, shilingi takribani 100,000 unanunua zile hisa. Watoto wangu mimi na mwenzangu tuliwafundisha kwamba katika kila pocket money tunayowapa lazima wanirudishie pesa niziweke kwenye hisa. Kwa nikimpa shilingi 100,000 naambia bwana, tulishakubaliana nyinyi mnakula kwa baba na mama.
Wao investment percentage yao ni 50%. Nirudishie 50,000 naweka kwenye hisa, alafu wewe utaenda kupambana na chipsi, mayai, pipi, soda na 50,000 iliyobakia. Kila mwaka anapopata gawio, hata kama ikiwa ni shilingi 1,000, kwa mtoto it makes a lot of sense. Pia ni ya gharama kuliko bei moja ya hisa ya CRDB. Anaweza kala pipi za kutosha kama ataamua kununua hisa za CRDB. Inakupa nafasi ya kuweka akiba. Faida ya saba, saving opportunity. Unaweza ukaweka hela benki wapi wapi, lakini unaweza ukaweza kuweka kwenye hisa. Time saving. Ukimiliki hisa inakusaidia kuokoa muda, usisimamie hiyo shughuli moja kwa moja. Ukinunua hisa ya TBL huhitaji kwenda kule Ilala kwenye kiwanda chao, wala wao wache waendelee na shughuli zao. Watapambana na watu wa mazingira, watapambana na watu wa nini, watapambana na watu wote ambao mnawajua na nyinyi wanaoshughulika na mambo ya biashara. Wewe unakaa unafanya shughuli zako nyingine bila tatizo lolote. Faida ya tisa na ya mwisho katika hizi ambazo nilisema leo tutaongea pamoja ni mali yenye kugawanyika bila kupoteza thamani na mali isiyoonekana. Ukiwa na gari, ukiwa na majumba, jirani wanakuona, wenzako wanakuona, si bado wanakuja, bwana mimi nina shida. Ukiwaambia sina, waambia mbona unayo hii wewe bwana wewe. Sasa mimi nina hisa hivi, wewe unaweza ukajua kama nina chochote? Ukinichungulia mimi, ha? Huyu jamaa mbona mchovu mchovu tu. Kumbe inawezekana kuna mzigo huko nyuma huko balaa. Sasa kwenye hizi extended family zetu hizi, haya bwana, nyinyi kimbilieni mnavyovipenda. Visible, vile pale mnaviona vile. Lakini divisible manake kama umeamua kuuza, una hisa 10 ukauza hisa 2, hisa 9 8 zilizobaki hazipotezi thamani. Ukiwa na dola, ukiwa na nyumba, ukiwa na nini, vinapoteza thamani kama inakuwa ni kwenye small denomination au small pieces. Sawa? Imeeleweka?